Wa kanisa kwa sababu ya kutupatia fursa hii ya kuongoza Kiswahili Service. Barikiwe sana, nitamkaribisha our mom pia aketi hapo. Tumpigie makofi. Mpaka afike hapo. Tupige makofi.
Let's appreciate him for Let's put our hands together we thank Bishop.
Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe.
The inner man, in the name of Jesus. Just talk to your Father. Let him know what is in your heart. Let him know what is in your mind. Allow him to know the desires that you have, the needs that are there, the issues that you're going through. Allow him to intervene now. Allow him to move in and work it out for you. In the name of Jesus.
Siwezi kueleza, ametenda maajabu na siwezi kueleza. Ametenda maajabu, ametenda maajabu na siwezi kueleza. Siwezi kueleza, siwezi kueleza. Ametenda maajabu na siwezi kueleza. Ametenda maajabu, ametenda maajabu na siwezi kueleza.
Hakuna Mungu kama wewe, Mungu kama wewe, ewe Mungu. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna wewe, hakuna
Mungu kama Mungu kama
wewe, ewe Mungu. Nasema,
Asante,
nasema,
asante,
nasema,
asante, ewe Mungu wangu.
Nataka tufanye kwa ishara, maana ishara hii ni kusema hakuna mwingine jamani, ni yeye peke yake. Hakuna Mungu
kama wewe,
hakuna
Mungu kama wewe,
hakuna
Mungu kama wewe, ewe Mungu wangu.
Hakuna
Mungu kama wewe,
hakuna
Mungu kama wewe, Mungu kama wewe, ewe Mungu.
Nasema, nasema, nasema,
Asante, ewe Mungu wangu.
twasema,
Asante,
twasema,
asante,
twasema.
asante, ewe Mungu wangu.
Tunapotulia katika uwepo wa Bwana, niyasome maandiko haya, kisha baadaye tutafuata kwa maombi, na baada ya hayo tuingie kwa ufupi kwa neno la Bwana la siku, na najua Mungu wetu atatutembelea. Nani anayehisi uwepo wa Bwana miongoni mwetu? Unahisi uwepo wa Bwana miongoni mwetu? Basi hiyo ndiyo matamanio yetu, uwepo wa Bwana usituondoke, bali ubaki pamoja nasi. Maandiko yanasema namna gani katika kitabu cha Mathayo 4? Mungu ametia uzito sana maneno haya katika moyo wangu na ameniamuru ni hubiri ujumbe huu kwa makanisa, sababu kuna jambo jipya linaenda kuchipuka. Kanisa lazima lirejeshwe katika misingi yake. Amen. Maandiko yasema, hiyo ni Mathayo 4. Kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa. Mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate. Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake na mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu kwa katika jiwe. Yesu akamwambia tena, imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha milki zote za ulimwengu na fahari yake. Akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka kunishujudia. Ndipo Yesu akamwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Kisha Ibilisi akamwacha, na tazama, wakaja malaika wakamtumikia. Luka 4:14. Luka 4:14. Maandiko inasema Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, akaenda Galilaya, habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando. Basi Matendo ya Mitume 1:8. Maandiko inasema maneno haya, lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata misho ya nchi. Tuombeni pamoja. Baba wetu wa mbinguni, tunalipokea neno lako kwa unyenyekevu ndani ya mioyo yetu, na tunaomba utumie neno lako Bwana kututia nguvu, kutuponya, kutuhimiza, kuturekebisha, kutuelekeza, kutuelimisha, na zaidi Bwana ututhibitishe ndani ya wokovu wako. Tunaomba kwa unyenyekevu uwepo wako usituondoke, baki pamoja nasi hadi tuone tamati ya muda na wakati huu ambao ni wa neno lako. Kwa jina lake Yesu Kristo tumeomba na kuamini, tuseme amen. Yesu makofi. Naomba tuweze kuketi sasa.
Basi Mungu ametia uzito katika moyo wangu na ameniamuru, hakuomba nifanye, ameamuru niingie makanisani nikifundisha na nikirekebisha na nikiwaelekeza watu katika misingi mahali ambapo kanisa lilianza. Maandiko inasema baadaye, ukisoma katika ukurasa wa 3 wa Mathayo, maandiko inasema naye Yesu Kristo akashuka Yordani ili akapate kubatizwa na Yohana Mbatizaji. Na maandiko inasema wakati Yohana Mbatizaji alipomuona Yesu Kristo alikataa ama aliona hastahili kumbatiza Yesu Kristo, ila Yesu akamwambia na iwe hivi kwa wakati huu ili tukaweze kuitimilisha sheria yote. Na basi hapo Yohana Mbatizaji akambatiza Yesu Kristo katika mto Yordani. Na baadaye maandiko inasema Yesu Kristo akatoka katika maji, na alipokuwa anatoka katika maji, tazama mbingu ikamfunukia, na akamwona Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu akishuka juu yake kama hua. Na hapo maandiko inasema sauti pia ikatoka juu mbinguni ikasema, huyu ndiye mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Sasa hapo, kutoka hapo sasa ndio inatuunganisha kule mahali sasa anaongozwa na Roho Mtakatifu nyikani ili akajaribiwe na Shetani. Amen. Sikia, hakujiongoza nyikani, bali maandiko inasema aliongozwa na Roho Mtakatifu nyikani ili akajaribiwe na Shetani. Na sasa nataka nieleze vizuri misingi ya kanisa ama the foundation ama mambo ambayo mwanzilishi wa kanisa alianza nayo kanisa lake, ili usije ukaingia katika mafundisho na ngano na mafundisho ya watu ambayo haina misingi yoyote. Basi maandiko inasema baada ya kuwa nyikani, halo, siku 40 usiku na mchana kama amefunga, basi akaona njaa, akahisi njaa. Naye mjaribu ambaye ni Ibilisi Shetani akaja kwake akamwambia maneno haya, kama wewe ndiye mwana wa Mungu, basi amuru mawe haya yakawa mikate. Naye Yesu Kristo akamwambia ama akamjibu kumwambia, imeandikwa, mwanadamu hataishi kwa mkate pekee, ila kwa neno lolote litokalo kinywani mwa Bwana. Basi toka hapo maandiko inasema huyu Ibilisi akamchukua akampeleka katika mji mtakatifu Yerusalemu, na akamweka katika kinara cha hekalu kule juu, akamwambia jitupe chini, maana imeandikwa, atakuagizia malaika wake, nao watakushika mikononi, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Na Yesu akamwambia, imeandikwa, usimjaribu Mungu muumba wako yule. Haleluya! Akamchukua toka pale. Kumbuka, haombi msaada, anamchukua mwenyewe. Akamchukua Ibilisi akampeleka katika mlima mrefu, akamwonyesha milki na fahari zote za dunia, akamwambia ukianguka kwangu unisujudie, basi mimi nitakupa mali hizi zote na fahari zake. Naye Yesu akamjibu akamwambia, imeandikwa, hautamwabudu Mungu mwingine ama hautamsujudia Mungu mwingine ila Mungu muumba wako. Hata akamwambia Shetani, nenda. Na maandiko inasema namna gani? Alipomuondoka Shetani, nao malaika wa Mungu wakashuka wakamtumikia ama wakamhudumia. Basi 14, Luka 4:14, maandiko inasema naye Yesu akarejea akiwa na nguvu za Roho Mtakatifu, ama na nguvu za Roho. Amen. Na akarejea na nini? Akarejea na nguvu, nazo ni nguvu za Roho. Amen. Na Roho Mtakatifu, na habari zake zikaenea katika miji ya kando kando, sifa zake zikaenea mbali na karibu. Amen. Sasa hiyo ndio nayo imetupeleka katika Matendo ya Mitume 1:8. Wakati huu ambapo Yesu Kristo sasa ameanza huduma na amekaa na wanafunzi wake miaka 3.5, Maandiko inasema wakati ulipofika wake Yesu Kristo kuangikwa msalabani, kufa na kuzikwa, siku ya tatu alifufuka. Amen. Na akajidhihirisha kwa mitume wake kwa muda wa siku 40. Na hapa sasa Daktari Luka anatufahamisha kile ambacho kiliendelea. Alipokuwa miongoni mwao katika kundi lile, basi maandiko inasema akawaagiza msitoke Yerusalemu mpaka mpokee nguvu. Amen. Na hapo mstari wa 8 maandiko inasema na mtapokea nguvu ajapo kwenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa washuhuda, mashuhuda, mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Wayahudi wote na katika Samaria na hata misho ya dunia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja wapendwa. Sasa nipe masikio. Kanisa ambalo tunasema habari yake ni tofauti sana na dini ambazo tunazijua. Dini watu wanaweza kukaa pale na watulie na waendelee na dhambi zao na waendelee kusifu Bwana. Ile kanisa la Yesu haliwezi kukaa kama dini. Na ndiposa unaona Yesu alipoanza huduma yake kulikuwa na dini, na dini ilikuwa inaendelea ya Uyahudi. Amen. Ile dini ilikuwa inaendelea, Torati inasomwa kila siku, ila wanyang'anyi walikuwa ndani. Torati inasomwa kila kitu, ila waliopagawa na mapepo walitulia. Mapepo ilipata mahali pazuri ndani ya dini. Lakini kanisa alilokuja kulianzisha Yesu lilikuwa ni kanisa ambalo shetani hawezi kutulia ndani yake. Mapepo haiwezi kukaa na wagonjwa hawawezi kuondoka. Kama ni wagonjwa wanaondoka watu walioponywa. Ni kanisa mahali ambapo watu ambao hawakuwa na maisha walipokea maisha. Watu ambao hawakuwa na mwanzo na wala mwisho wakawa na mwanzo na mwisho. Jamani, mahali watu ambapo wamevunjika moyo, mahali walitiwa moyo. Amen. Kanisa hili akasema, jamani, kanisa hili halitaki torati, linataka nguvu. Linataka nini? Halitaki torati, linataka nguvu. Na ndiposa unaona mwanzo pale alipobatizwa Roho wa Bwana akamjilia. Amen. Na akamuongoza nyikani, akajaribiwa na nani? Kwa hivyo vita ya kanisa sio vita ya watu, sio vita ya kanisa na watu. Vita ya kanisa ni vita ya kanisa na shetani. Hata siku ya leo. Unanielewa vizuri? Na hapo sasa Yesu Kristo baada ya kujaribiwa kwa siku na shetani, baada ya kuwa nyikani siku 40 za kufunga, maandiko inasema akarejea Galilaya kwa nguvu za Roho. Amen. Akarejea Galilaya kwa nguvu za Roho. Kwa hivyo kanisa lilianzishwa katika misingi ya nguvu. Sio nguvu za pesa, sio nguvu za mali, ni nguvu za Roho Mtakatifu. Na hiyo ndio kitu ambayo inatujulisha ya kwamba nguvu zile sio nguvu kawaida, sababu naye Ibilisi alikuja na nguvu zake. Halo. Na kama umenifuata vizuri, shetani anajua Biblia kukuliko. Anajua Biblia sababu Yesu alipokuwa anataja imeandikwa, naye anataja imeandikwa. Kwa hivyo shetani hatishwi na memory verse. Unanielewa? Shetani hatishwi na uimbaji. Shetani hatishwi na sadaka zetu. Shetani anatishwa na jambo moja, nguvu za Roho Mtakatifu. Halo. Usherati haushindwi kwa kuvaa mavazi marefu. Unashindwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Unyang'anyi hawezi kutishwa na mambo mengine yote. Unyang'anyi wa ama na ama kumwibia Mungu fungu lake hawezi kushinda mambo yale kwa nguvu zako. Hata ukisoma Biblia yote utatoka hapa na utaiba, lakini nguvu za Roho Mtakatifu zikishuka utaweza mambo yake. Amen. Haleluya. Sasa kwa nini nimewaletea hapo? Ili Niwaonyeshe kanisa likijengwa kwa misingi mingine halitaenda mahali. Niwaonyeshe vita zako ukipigana kwa njia nyingine yoyote utashindwa, ila nguvu za Roho Mtakatifu zikija juu yako utashinda. Sasa akawaambia mitume wake, nimewafundisha kwa miaka 3.5, ila sijawaaminia hili jambo, sijawaaminia huduma yangu. Msitoke Yerusalemu. Ambia mtu usitoke Yerusalemu. Mpaka mpokee nini? Nguvu za Roho Mtakatifu. Na maandiko inasema walioenda kusubiri zile nguvu, ama katika biolojia, wale ambao ni wanabiolojia, tumegundua ya kwamba waliingia nyumba ya orofa ama orofa ya juu, waliingia watu 500. Are you there with me? Lakini muda wa kugojea sio wote waliweza kugojea, ni 120 waliweza kustahimili mateso, sababu shetani alishuka. Amen. Haleluya. Ukumbuke mambo haya. Tuko wengi kanisani, lakini shetani hadeal na sisi kama multitude, anadeal na individual. The devil not deal with us as an attitude, as a corporate. The devil deals with you individually. Are you there with me? Sasa akawaambia hatari mtakayofanya ni kujaribu kutoka hapa Yerusalemu na neno ambalo nimewafundisha na mambo ambayo mmeona ikitendeka, na hamna nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa hivyo mkae hapa mpaka mpokee nguvu za Roho Mtakatifu. Halo. Na akatoa ushauri huu, kama hamtapokea nguvu zile, kunishuhudia hamwezi. You cannot talk about me. You cannot be my witnesses. Akawaambia ili uweze kuambia rafiki yako, jirani yako habari zangu Yesu Kristo, lazima uwe na nguvu za Roho Mtakatifu. Otherwise, pasipo hivyo, you cannot do a thing. Amen. Ni Wakristo wangapi wamekaa miaka kanisani na ukimuuliza ni nani ambaye amesikia habari za Yesu kupitia kwako, anakuambia hiyo ni kazi ya mchungaji. Kanisa ambalo limelala, ambalo haliendelei. Sikia vizuri mpendwa, wakati umefika turejeshe kanisa katika misingi yake. Amen. Wakati ambapo walipokea Roho Mtakatifu, maandiko inasema wakaanza Yerusalemu. Halo, ni watu wangapi mnakaa nao ploti na hawana ushuhuda wako? Ni marafiki wangapi wanajua umeokoka? Halo, ni watu wa familia wangapi wanajua umeokoka? Tunaelewa vizuri wapendwa? Amen. Ama ukiingia kwa matatu unasema bazu, bazenga. Halo. Sikia mpendwa, lazima dunia ikuelewe wewe ni nani. Are you there with me? Sasa hapa sio mahali ya bazu na bazenga, hapa ni mahali ni nani amepokea nguvu za Roho Mtakatifu na ni nani mtu ambaye amepokea roho ya dini. Amen. Ukipokea Roho Mtakatifu, nguvu za Roho Mtakatifu, kitu ya kwanza Jerusalem, mahali ambapo upo, watu watajua. Amen. Watu watajua una Yesu ndani yako. Ehe. Namba 2, sio watu wa kwako peke yako watajua. Maandiko inasema kutoka hapo Uyahudi wote. Amen. Na sio tu Uyahudi wote, maandiko inasema toka hapo Samaria. Aha, kwa watu wa mataifa sasa. Na sio tu Samaria peke yake, misho ya dunia lazima ijue Yesu kupitia wewe. Amen. Hallelujah. Kuna mtu ananifuata vizuri? Sasa Yesu amenituma nikwambie maisha ya Ukristo ni magumu sana kwa mtu wa dini. Sababu unang'ang'ana kivyako na umaarufu, na akili zako na nguvu zako na mambo na tamaduni ambazo ziko kanisani, na hiyo haina msaada kwako. Amenituma nikwambie, wakati ambapo alirudi kwa nguvu za Roho Mtakatifu, amen, maandiko inasema akaingia katika sinagogi akaanza kufundisha na akaitisha Torati, akafungua halo mahali Isaia aliandika akasema maneno haya, Roho wa Bwana yu juu Sababu amenituma nikawahubirie masikini. Amen. Na ukisoma hapo chini, nikawafungue waliosetwa, halo, waliofungwa nitangaze wako huru. Jamani, are you there with me? Halo, tunaelewana vizuri? Sasa sikia, sitaki nirudi sana pale. Sasa nataka nirudi kwa hawa wameachwa. Maandiko inasema ukisoma katika Matendo ya Mitume 3 inaonyesha sasa baada ya kina Petro kupokea nguvu zile, siku moja wakienda kusali masaa ya saa 9 wakapatana na kiwete aliyezaliwa toka tumboni mwa mamake akiwa kiwete. Naye yule kiwete akawakazia macho akidhania watampa sadaka, lakini maandiko inasema ila Petro akamtazama macho yake akamwambia, fedha na dhahabu hatuna, ila tulicho nacho ndicho tukupacho. Amen. Akasema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, aha, inuka na uende. Ilitendeka haikutendeka? Ilitendeka haikutendeka? Ilitendeka sababu ni wasomi sana. Ilitendeka sababu walikuwa wamejua Biblia miaka 3.5. Ilitendeka sababu ni Wagalilayo. Ilitendeka sababu ya nguvu za Roho Mtakatifu. Oh, haleluya! Mwathani arogocwo. Nataka nikwambie mpendwa, wakati wa shetani kukaa na kanisa umekwisha. Wakati wa memory verses ambazo hazina maana umekwisha. Tunataka tujue ni nini umebeba. Tunataka tujue ni nini kitatendeka. Tunataka tuone wagonjwa wakiponywa, walio na mapepo yakiwatoka. Oh, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Sasa sikia vizuri. Baada ya mambo hayo, maandiko inasema katika Mariko 16:17 mpaka 18 pale, hapo fungu la nane. Amen. Wo, hizi nguvu zikishuka mpendwa, kuna mambo itabadilika. Mariko ni 16 kuanzia 17. Maandiko inasema namna gani? Inasema maneno haya, na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo. Halo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Haya, wataweka mikono yao juu ya wagonjwa, nao watapata afya. 19. Basi Bwana Yesu baada ya kusema nao akachukuliwa juu mbinguni, akaketi mkono wa kuume wa Mungu. Nao wale wakatoka wakahubiri kote kote, Bwana akitenda kazi pamoja nao na kulithibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana nao. Amen. Hili neno maandiko haisemi ishara ambazo ni za watu, ishara ambazo zinafuatana na neno. So the Bible is not about memory verses. It is about power. Hello? It is about power. Hili neno linafuatwa na ishara. Lakini watu wakisoma kidini na wakiwa na roho ya dini, ni ngano za kufanya watu wajitulize vizuri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Yesu amenituma niwaambie kanisa, kutoka watu watoke kwa roho ya dini waingie kwa Roho Mtakatifu, sababu roho ya dini haijali. Halo, roho ya dini, mtu anakuja kanisa wiki hii, kanisa wiki hii ingine hajali, sababu roho ya dini haiogopi Mungu. Aye, roho ya dini haiogopi, inaogopa watu. Haleluya, are you there with me? Na ndio mtu akiitwa chama siku ya Sunday anaacha Mungu anaenda chama, sababu roho ya dini inaheshimu watu na kutii watu, lakini roho wa Bwana anamheshimisha aliye juu zaidi, anamheshimisha Kristo ambaye amekaa mkononi wa kuume wa Mungu Baba. Wacha tuone vile Isaia anamuona.
Amen. Tuone vile Isaia. Ukisoma katika kitabu cha nabii Isaia 11. Isaia 10 na ngapi? Isaia 10 na ngapi? Eti? Isaia 11 mstari wa kwanza hadi wa pili hapo unasema namna gani? Nasoma haraka haraka. Inasema maneno haya. Maandiko inasema basi ilitoka chipukizi katika shina la Yese, na tawi litakalotoka katika mizizi yake litazaa matunda. Haya, sikia, anaongea habari za Yesu. Amen. Anaongea habari za nani? Kumbuka huyu ni nabii Isaia ambaye kutakuwa na vizazi kadhaa kabla Yesu hajazaliwa, na sio vizazi viwili vitatu, vizazi kabla Yesu kuzaliwa, lakini anamuona kwa mbali kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Maandiko anasema namna gani? Mstari wa pili, na roho wa Bwana, na roho ya Bwana atakuja juu yake. Sikia, kitu ya kwanza, roho ya hekima. Sema nami, roho ya hekima. Roho zingine zote zinaweza kuleta upumbavu, lakini huyu ajapo juu yako, kitu ya kwanza anakuhekimisha. Twende hatua nyingine, roho wa nini? Wa ufahamu, understanding. Eh? Halo, akija juu yako hauangalii mambo kawaida kama watu wengine, mitazamo yako inabadilika mara moja. Amen. Sababu unakuwa na ufahamu kando na ufahamu wa wanadamu. Sasa sikia vizuri, the spirit of counsel. Hakuna wakati ambapo Roho Mtakatifu atakujilia alafu ukose ushauri katika hali na mambo yote. Amen. Sasa wakati kama huu kunatakiwa tu watu ambao wana Roho Mtakatifu watuambie Kenya tunaelekea wapi. Sasa tunangojea tu tarehe 9 tuelezwe. Lakini walio na roho wa ushauri tayari wameona na wamejua ni nini kitatukia na ni mambo gani tutaona, na wameweza kuyaombea na kufunga ambayo yanatakiwa yafungwe na kuachilia na ambayo anatakiwa yaachiliwe. Ah, haleluya. Haya, kutoka roho wa ushauri ni roho wa nini? Roho wa uwezo, roho wa nguvu. Sasa Isaia amemuona huyu roho yule ambaye alishuka juu ya mitume, amemuona tayari. Roho wa nguvu, roho wa nguvu hawezi kujilia wewe utakaa na nguvu za ugali. Akikujilia lazima kuna nguvu zitakuondoka ili nguvu zake zifanye kazi ndani yako. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haya, hiyo ingine, roho wa nini wapendwa? Roho wa maarifa. Ehe. Roho wa maarifa. Are you there with me? The spirit of knowledge. Amen. Hello, the spirit of, na maandiko yanasema katika Hosea, watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Wewe hawezi kuangamia ukiwa na roho wa maarifa. Na ndio sasa tunataka tukemee roho ya dini iondoke watu. Amen. Ndio roho wa Bwana aanze kufanya kazi, aanze kuleta maarifa, watu waishi. Ehe, halo. Bwana Yesu asifiwe. Mwisho hapo inasema namna gani? Na kumcha Bwana. That's the spirit of the fear of the Lord. Nilikwambia roho ya dini haiogopi Mungu. Roho ya dini inaogopa mwanadamu mwenzake, na ndio mtu anafanya usherati usiku na anakuja asubuhi anasema hakuna Mungu, sababu hakuna mtu alimuona. Na nielewa vizuri, sababu hakuna mtu alimuona. Kama alionekana, anahama hiyo kanisa, anaenda mahali ambapo hajajulikana. Tunaelewa vizuri. A time has come, muda umefika. Ukisema umeokoka, unamaliza mwisho umeokoka. Ukisema nimeokoka, kila mahali watu wanajua ule ni ndugu, ule ni dada. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Mwokozi. Asifiwe Mwokozi. Bwana Yesu asifiwe. Leo tuna kanisa wachungaji wanalewa kuliko walevi wa kawaida, wanatindika pombe kuliko watu wa kawaida. Hiyo naona vile mnaniangalia, kwani mnakaa kwani mko namna gani? Halo, haleluya, haleluya. Kwani mnakunywaga wengine? Vile mnaniangalia hapa, hapa kunatakiwa mtu vizuri. Bwana ni roho.
Halo, tuna kanisa ambalo wachungaji wamelewa kuliko watu wa kawaida na wanahubiri Biblia. Najua sijakwambia yale ambayo nataka kusikia, sababu mmezoea makanisa mnaambiwa I see you drive a very big car. Nimeokoka vizuri. Kuja na vitu na kadhalika. Mambo haya yote maandiko inasema ni yetu tutakapomtii Bwana. Are you there with me? Mambo haya yote ni yetu tukimtii nani? Najua injili kama hii watu wa Nairobi hawapendi sana. Unajua mimi sitaki sadaka yako. Halo, mimi nilituma nihubiri. Amen. Sitatoa sadaka sana, sawa. Nani hasara iko kwa nani? Hii, wapendwa, tuelezane kweli. Kutoa sadaka ni faida yako, si ya mchungaji, ni faida yako. Kutoa fungu la kumi ni faida yako, si ya mchungaji. Wewe kanisa la Bwana limeharibiwa sana, limeharibiwa kushoto kulia, lakini wakati umefika kanisa la Bwana liinuke tena. Amen, haleluya.